Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 21 wa uhalifu wa njia ya mtandao, yaani makosa kwa njia ya mtandao, pamoja na kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 44 ambazo zilikuwa zimeibwa, zimepatikana kwa wizi kwa njia ya mtandao. Vilevile tumekamata mavazi ya uwakala wa simu au makampuni ya simu pamoja na laini mbalimbali za simu, mitandao ya simu, laini 51 na simu 98 ambazo zilikuwa zimepatikana kwa njia ya wizi na makosa ya kimtandao. Watuhumiwa hawa huwalaghai wananchi na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Miongoni mwa watuhumiwa hao 21, watuhumiwa 8 tuliwakamata wakiwa wamejipatia fedha kwa ulaghai kwa njia ya mtandao kiasi cha shilingi milioni 14. Watuhumiwa hawa ni Dennis Mkuchu na wenzake 7. Hawa hujifanya kwamba ni wahudumu au wafanyakazi au mawakala wa makampuni ya simu, huvaa mavazi ya uwakala pamoja na kuwa na vitambulisho feki na uwalaghai wananchi na kujipatia fedha kinyume cha sheria. Mbinu ambazo watuhumiwa wa wizi au makosa ya kimtandao wanazotumia ni pamoja na kujifanya kwamba wao ni mawakala wakiwa wamevaa mavazi ya makampuni au wakala mbalimbali, makampuni ya simu, pamoja na kuwa na vitambulisho feki kuonyesha kwamba wao ni mawakala wa makampuni ya simu. Hutuma jumbe za kilaghai ikiwemo kwamba wao wanatoa mikopo ya riba nafuu pamoja na pembejeo za kilimo. Walaghai kutuma taarifa ujumbe za uongo au kuwapigia simu kwamba laini zao zimefungiwa. Wakati mwingine hutuma jumbe kwamba wametuma fedha kimakosa, kwa hiyo wakiwataka wale watu waweze kuwarudishia zile fedha. Kwa kufanya hivyo wanapata namba za siri za wananchi. Wakati mwingine hutuma taarifa kwamba watu wao wa karibu, watoto au wanafunzi wamepata ajali, hivyo kutaka watumie fedha kwa ajili ya msaada zaidi. Taarifa hizi ni za kilaghai, wananchi wapuuze taarifa hizi, na mara wanapoona wanapowatilia shaka mtu au kikundi chochote, kuna namba ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA ambayo ni 150 40. Watoe taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kufungiwa laini za hawa walaghai ambao wanajipatia fedha kwa njia ya ulaghai. Lakini watoe taarifa kituo cha polisi ili tuweze kuchukua vile hatua stahiki, ikiwemo kuwakamata na kuwafikisha mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Na wakati mwingine wakiwa na shaka wapige namba 100. Hii namba ni ya huduma kwa mteja kwa makampuni ya simu. Kwa hiyo wasipokee namba ambayo hawaifahamu. Huduma ya mteja namba 100 itawasaidia ili waweze kuepuka hawa wahalifu wa uhalifu kwa njia ya mtandao. Na nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba wawe makini sana, wasitoe vitambulisho vyao, vitambulisho vya NIDA kuwapa watu wengine ili wajisajili laini za simu, kwa maana vitambulisho hivi vinatumika vibaya. Vikiingia kwenye mikono ya hawa wahalifu, wataonekana wao wamefanya makosa, matokeo yake watapata adhabu ambayo hawastahili. Kwa hiyo wachukue tahadhari, waepukane na hawa wahalifu. Vitambulisho vya usajili, wasajili laini zao, sio kuwapa watu wengine, na wasitoe namba za siri, sababu kwa kutoa namba za siri, huo ni mwanya wa kuwafanya wahalifu waweze kutumia pata taarifa za miamala yao na kuweza kuwaibia fedha hizo.